Kwamba kuna sifa za kanisa lililopoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sifa za kanisa lililopoa. Hapa Isurwa hiyo sifa haitawagusa hata moja. Sifa ya kwanza, kanisa lililopoa. Sifa za kanisa lililopoa. Kitu cha kwanza ni kanisa nyonge au duni. Tumesoma kwenye Ufunuo kwamba wewe mnyonge. Yaani inasema ni kanisa duni. Tunaposema kanisa duni, yaani kanisa nyonge, ni kanisa lisiloweza kupambana. Kanisa lisiloweza kupambana, yani kila kitu, yani mtu asukumwe, yani asukumwe, yani hivyo yani. Na madhara yake, na madhara yake, na madhara yake kanisa kama hili. Hawezi mtu kupata homa akajiombea yeye mwenyewe. Hadi akimbia kwa mchungaji, kila kitu kwa mchungaji, kila kitu kwa mchungaji. Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kanisa nyonge, kanisa nyonge, kanisa duni, yani kanisa ambalo haliwezi kupambana lenyewe. Yaani kuchangia kama mna mchango wa 10,000, yaani mtu atakuwa analeta mia mia kama za kwangu hizi, anakuja hivi. Jamani hakuna mia mbili, mwenye mia mbili amebakiza tumalizie. Yaani hivyo, yani mambo yaenda slow slow. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyie mko vizuri. Mje mtembelee Msambageni muone. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivyo. Yaani hivyo kanisa nyonge, kanisa duni lisiloweza kupambana. Washirika wanakuta mshirika anaogopa kurogwa. Anaogopa kurogwa. Yaani hata kwenda kwenye mkutano ukimwambia kusifu nje pale hapana. Ila hapa anaweza sana. Ila umpeleke nje sasa. Kwamba nitaonekana maana jana nilikuwa guest. Hivyo yani kanisa lililojaa hofu. Kanisa ambalo lilijaa hofu. Hilo ndio kanisa lililopoa. Kanisa lililojaa hofu. Halijitumaini lenyewe. Kitu kingine anachokiongelea kwenye sifa za kanisa lililopoa, anasema mashaka. Kwenye Ufunuo tuliosoma hiyo. Kanisa lililopoa lina mashaka na kusitasita. Watu wenye mashaka wanaogopa kulala hata njaa. Wanaogopa kulala njaa. Wanaogopa kulala njaa. Sasa hivi amepiga bajeti kwamba hii pesa niliyobakiza 500 niliyobakiza hiyo 1000 ni ya kwenda kuchoma season. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo hiyo 1000 mchungaji utanisamehe tu. Hiyo ilibakia kwenda kuchoma season. Yaani anashinda kwenye season. Hii tunashinda mchungaji.
Hao mimi
Wewe tembelea kwetu huko. Nyie mko vizuri hapa. Yaani maisha wanayoishi, anaogopa kulala njaa. Vitu anavyo lakini anaogopa kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hataki kumtolea hata Mungu, hataki kufanya kazi ya Mungu. Sijajua Mungu akija leo hii. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata katika siku ya unyakuo kuna watu wataachwa. Hapo anaanza kushtuka sasa kwamba mbona mimi nimeachwa, akili zinamrudia. Akili zinamrudia, anaanza kutafakari. Kumbe niliacha hili na hili. Hata kama ukikutwa na sifu hapa, ila kama kuna yale madogo madogo ukiyafanya kwa Mungu, utaachwa hiyo siku. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanisa lililo hai halina mashaka juu ya Mungu. Halina mashaka juu ya Mungu. Yaani unafanya tu kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya. Kanisa lililo hai halina mashaka na Mungu. Mungu neno lake ameshasema kwamba kukubariki nitakubariki, huna mashaka naye. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani mtu anajilipua kabisa itakalokuwa na liwe. Na mimi nafanya, mimi natenda hiki, mimi nafanya hiki. Yaani kuna watu bwana, acha tu. Ukichangisha mchango kule kwetu sasa, nyie mko vizuri. Anaanza kusema hivi, anaanza kusema hivi. Haoni hapa mchungaji kuna mambo mengi. Haoni hiki, haoni hiki, anaanza kutengeneza magrupu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amina.
Kwenye mkutano mimi kuna mama mmoja kabisa. Tena alikuwa pale, alikuwa ni kiongozi kipindi cha nyuma. Huwezi amini, mama pastor kabisa, mama mchungaji.
Anakuja anakusanya, aende anapita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Si tuache tu mkutano. Haoni yeye, hao wenyewe hawaoni, si nini na nini, nini na nini. Hebu nyamaza. Biblia inasema katika Mithali kwamba kama umewaza kipumbavu, umefikiria vibaya, weka mkono wako kinywani. Anamaanisha kwamba usiongee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kwa Mungu hapa wako kupokea laana na baraka. Mungu atusaidie sana. Kitu cha tatu anachokiongea kwenye kanisa lilo poa ni umaskini. Kwenye ufunuo hapo tumeangalia kwamba wewe u maskini. Anamaanisha hivi, kutoka kujitumainia mwenyewe. Yani hajitumainii mwenyewe, yani ni maskini. Ana afya nzuri kabisa. Ana afya nzuri kabisa, lakini hajitumainii. Ni maskini. Yaani mtu unakuta anaweka matumaini yake kwenye vitu vya kupita, kwenye vitu vya kupita, kwenye vitu vya kupita, sio kwa Mungu tena. Anaweka matumaini yake kwenye vitu vya kupita, kwenye vitu vya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano leo hii mvua zimeanza, unaenda kupanda mahindi yako kule, yakakua yakafika level hii, ukakuta eka nzima imepigwa na ng'ombe. Si utaanza kuzilani ng'ombe ambazo hujaziona hadi Mungu anamtukana. Mtu anatumainia vitu vya kupita. Ndio maana Biblia inasema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kama hazina yako kama hazina yako ni pesa, zitakutesa mno. Zitakutesa mno. Mimi nazipenda hela lakini ila zitakutesa mno. Zitakutesa mno, utateseka mno. Hadi Jumapili ukisikia kwamba nyie wafanya biashara, sio wa mboga mboga, sio wa nini. Ukisikia kwamba kupigiwa simu kwamba kuna mzigo hapa, unakimbilia kwamba kwenda kufika time nitakuwa nimesharudi. Unakimbia kwanza unafuata mzigo ndipo unarudi, unakuja kanisani. Umeweka kwenye vitu vya kupita matumaini yako. Pesa imeshikamana na moyo. Kwa hiyo ukiitoa vibaya inaweza ikatoka na damu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana unakuta mtu hapa ana 100,000 kabisa kuweka hapa. Ana hela nyingi. Lakini mchango tu 1,000 hadi awaze kwamba nikiitoa hii itakuwaje. Mungu atusaidie sana. Kitu kingine anachokizungumzia, ila mnisamee maana natoka hapa naondoka kabisa, sijui kama nitarudi. Mchungaji wenu huyu hapo atawabembeleza. Mnisamee. Kitu kingine anaongelea kipofu, kanisa kipofu. Kitu kingine cha tano anasema uchi. Uchi ni lugha ya picha inayowakilisha dhambi. Inawakilisha dhambi. Ni lugha ya picha ambayo inawakilisha dhambi. Uchi ni lugha ya picha ambayo inawakilisha dhambi. Kwamba fulani yuko uchi. Ila sio kwamba ambayo umeshaota fulani yuko uchi, usianze kumwangalia hapa kwamba kumbe fulani alikuwa anatenda dhambi. Yaani uchi anawakilisha picha ambayo ni picha ambayo inawakilisha dhambi. Dhambi ina tabia zifuatazo. Inaweza ikafanyika hapa kanisa la, inaweza ikafanyika hapa TAG Surwa hadharani mbele za Mungu. Ikifanyika hapa hadharani mbele za Mungu, yaani huwa haitaki kutubiwa. Huwa haitaki kutubiwa. Kwenda kupiga magoti kwa mchungaji. Mimi kuna umeniuliza jamaa kwamba yuko wapi? Alikuja akasema niombee sala ya toba. Yaani nimeona ile process alizokuwa anazifanya. Yaani hata ile kumtenga mtu unaona unajisikia vibaya. Yaani hadi nalala kanisani anaomba kwamba kwa nini jambo hili limekuja. Watu kama hao kanisani kuwapata mchungaji, kwenye 100 unapata mmoja. Wengi sana dhambi ikifanyika hadharani mbele za Mungu hujificha kwa kuhamisha ushirika. Alikuwa anaabudu hapa, anaenda EAGT au anaenda FPCT. Haitaki kutubiwa. Yaani inahama kutoka ushirika mwingine kwenda kuabudu. Pia dhambi na tabia yako inapotoka, ili kusiwe na sababu ya kutubu. Kusiwe na sababu ya kutubu. Kwa hiyo dhambi unapofanya sirini, Inakwambia kwamba jifiche, lakini dhambi huwa haifichwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajifunza kwa habari za yule mfinyanzi. Tukiwa tunajifinyangwa sisi kama watumishi wa Mungu, tukiwa kwenye kufinyangwa, huwa kuna mambo haya yanatokea. Huwa kuna mambo haya yanatokea. Wala ambao hawatafinyangwa vizuri ndo hivyo. Yaani dhambi inamwambia kwamba jifiche, lakini dhambi haijawahi kufichwa, nikwambie, haijawahi. Haijawahi, haijawahi. Labda uwe mpagani kabisa, lakini kwa Mungu haijawahi. Yaani kanisani hapa ukianza kufanya dhambi, hata kama haka hivi, haka toto haka kanaomba, kapatikana kwenye kanisa, kaivi kanaomba, kanakumbua tu, kanakumbua tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo dhambi huwa haifichwi. Ila wewe unayetenda inakwambia fanyaje? Jifiche, jifiche. Dhambi haijawahi kufichwa. Kwa hiyo dhambi kama nilivyosema kwamba dhambi sio mwaminifu, dhambi sio mwaminifu, lazima ikuumbue tu. Kwa hiyo joto la kiroho linaporejea hutokea mambo yafuatayo. Joto la kiroho linaporejea hutokea mambo yafuatayo. Cha kwanza, wanazaliwa watoto wenye nguvu. Wanazaliwa watoto wenye nguvu. Kama hawa waliotoka nani Isabageni kuja hapa. Hakuna, yani tusiogope baridi, tusiogope msimu tunanyeshewa mvua. Wanazaliwa watoto wa hivyo kama watoto wa nyumbu. Nyumbu huwa anazaa huku mtoto anatembea. Yaani ataenda, yaani anazaa huku mtoto anatembea. Kwa hiyo wanazaliwa watoto wenye nguvu, yani wenye nguvu. Wanaokoka watoto wenye nguvu. Mtu anaokoka tu anaanza na maombi. Anaokoka tu anaanza utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo yaani wanazaliwa watoto wenye nguvu, wenye nguvu ya Mungu. Hawana magrupu. Leo hii tunazaa watu wa kwenye season. Hadi mtu anayaishi ana maisha ya waigizaji yale kwenye season anayaishi, anadhani kwamba hayo maisha wale waigizaji wanaishi maisha halisia kama hayo. Anayaleta na kwa mume wake. Alimuona mtu kwenye nani, kwenye picha anafanya na yeye anayaleta kwa mume wake. Halafu anakung'utwa. Unakuja kwa mchungaji unasema kwamba nataka mimi niachike. Achika, hata tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nisikieni amina. Uachike wewe ukateseke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukusaidii. Yaani wanaishi, wanadhani kwamba wale wanaishi maisha halisia. Kwa hiyo hawa watoto huwa ni watoto wenye msimamo. Mtu ambaye anaokoka kwenye joto ambalo limekuwa, anakuwa mtu mwenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu pale Nyawirimirwa, wazee wa kanisa ambao niliwaacha, wako watatu au wanne. Kuna baba mmoja yuko lazi kabisa akapige kibarua. Na kuna wabibi pale niliwaacha. Yaani mchango wowote, yaani yuko lazi kwamba akapige, hana ngala, akapige kibarua aje atoe mchango. Yaani I see. Kuna watu ambao wameokolewa. Kuna watu ambao wameokolewa. Yaani kila kitu wanatamani asipitwe. Kila kitu wanatamani afanye. Kwa hiyo hao watoto wanakuwa watoto wenye msimamo. Jambo la tatu kwenye jambo la tatu ambalo tunaenda kumalizia. Wakati huu wa nani? Wakati huu wa kufinyangwa, wakati wa kufinyangwa huwa wanatoka viongozi bora. Wanazaliwa, wanaibuka viongozi bora. Nikwambia kwamba viongozi wakati wa uamsho kama huu huwa hawatokani na kula. Huwa hawatokani na kula. Kama jamaa alivyoniambia mimi, serious kabisa, aliniambia kwamba wewe mwakani utaanza kufanyaje? Utaanza kudeki chooni. Akimaanisha kwamba atakuwa shemasi. Viongozi hawatokani na kula, bali huwa ni makusudi ya nani? Huwa ni makusudi ya Mungu. Huwa ni makusudi ya Mungu. Hawa watu wanakuwa na matamko.
Hao watu wanakuwa na matamko ya kimungu. Huyu mtu akitamka jambo, maana kwa sababu amekombolewa na Mungu, akitamka jambo, akikwambia mtu jambo halipiti. Elia alipokuwa na nani, alimwambia Ahabu, walizani kwamba alizani na mke wake Yezebeli, walizani kwamba yule Mungu wao Baali ndio analeta mvua na nini. Akasema kwamba mvua haitanyesha hadi kwa neno langu, hadi niseme. Na kweli mvua haikunyesha. Wana matamko ya ajabu. Mtu aliyeokoka, yani acha sisi tumetoka huko tunaimba imba nani solo ni huyo hapo. Wapo watu yani watu, mtu akisema chochote, akisema jambo halipiti. Kuna vijana fulani walikuwa na nani, walikuwa wana nani au ambao moto wa Mungu wanawaka sana. Ukawaka sana, wakaenda kupiga injili sehemu, wakaona kanisa halipo. Wakaanza kufunga funga yani vinyasi nyasi tuna nani kwa ajili ya kuabudia. Sasa akapita, sio alikuwa diwani, sio alikuwa nani, kiongozi wa serikali, akapita pale akamwambia kwamba nikienda nikute hilo ni nani, ni uchanja lenu umeshaiondoa. Mmoja akasemaje? Yaani akasema kama si ni utani nini, akasema kwani utarudi? Sina wewe haurudi. Ni kama anamtania. Alifika kule akapigwa na gari akafia huko. Hakurudi. Hakurudi. Hawa watu wana matamko. Mtu aliyeokoka aikwambia jambo liogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu apewe sifa sana. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mimi katika wakati wa kuhangaikia huu wito, maana Mungu